Wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kwenda kutazama yaliyokuwa mazuri na bora, bila shaka na haswa tukiwa na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unabaini kabisa lipo jambo kubwa ambalo unakwenda kulipata na haswa lenye faida na tija na manufaa makubwa kabisa katika hali za namna yake. Hivyo tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu maridhawa kabisa, kipindi ambacho kinasema, je, ni chama kipi chenye utajiri zaidi baina ya Hizbullah na Freemason, kitu ambacho kinaweza kikatoa taswira nzuri kabisa ili wewe ujibaini uko katika chama gani ambacho umekishikilia, na kama ni chama cha kishaitani, je, nini ufanye ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kabla kwenda kutazama kipindi hiki bora kabisa, basi muda huu ni tumwalike Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali tumsalimie na kisha tutakwenda kujua kipi ambacho kinakwenda kujiri leo, na haswa pale tulipoishia jana palikuwa ni patamu pazuri, bila shaka kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia katika kipindi chetu hiki kiliko bora kabisa, watu sasa wanailmika na wengine wanarejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, makubwa yanajiri.
Naam. Inshallah, na makubwa yanajiri muda mfupi kutoka sasa, mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Mimi nikualike tu ndugu yangu ambaye uko pamoja nasi kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo tupo tena hapa kwa lengo la kutazama, je, chama kipi ambacho baina yako wewe, chama cha Hizbullah, chama cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chama cha sheitani, kipi ambacho kimejaa na kimesheheni utajiri wa kila namna? Hapa ndipo tutakwenda kukaa vizuri kabisa. Na jana tukatazama kwamba chama cha kishaitani kinayo alama ambayo tukaiona alama yao natumia namba 666 na kuendelea. Tukaishia kwamba kutazama chama cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kimejengwa na namba 777. Hapa ndipo nitakapoanzia leo na tutakwenda kutazama sasa namna gani ambavyo tunakwenda kuimarika kunako jambo hili adhimu kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa, atakwenda kutuchambulia na kutudadavulia kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Kuwa tayari na muda huu namwalika kunako kwenda kulitazama ili jambo kwa kina kabisa, na mambo yaliyokuwa bora unayapata hapa hapa tukiwa sambamba na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Jana katika kipindi ambacho tulichomalizia tulitazama tukaishia kutazama, tumeona Hizbullah, alama ya chama cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimejengwa kwa namba 777.
Sahih. Subhanahu wa ta'ala, sahih.
Swali langu kwako, hizi 777 zimekaaje, kwa utaratibu gani, na zina uwezo na nguvu ya namna gani ambayo bila shaka ina uwezo sasa wa kwenda kukifanya kile chama cha kishaitani kisichukue nafasi wala kisishike hatamu?
Sahihi kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kweli kabisa Hizbullahi, kwa maana chama cha Allah subhanahu wa ta'ala kina nembo, na nembo yake ni namba 777 katika hali ya aina moja au nyingine.
Yalla yalla. Allahu akbar. Jingine. Naam.
Wakati ambapo nataka kuingia kubainisha hilo, Na kadhalika tuone pawa aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika namba 777, na nini wewe ukifanya kupitia katika arqami hizo, Allah atakufanyia wepesi katika majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wao wamejiunga katika chama cha shaitani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mujadala aya namba 19, Allah anasema inna hizba shaitani humul alkhasirun, hakika chama cha shaitani basi wao wapo katika hasara, tena hasara kubwa kabisa kabisa katika hali ya aina moja au nyingine.
Shaitan. Naam. Naam. Hasara.
Unajua kwa nini wao walichagua namba 666?
6.
Ni kwa sababu ifuatayo: yambani jismul insani bi sitti arqamin au bi raqmi sita.
Naam.
Tunasema mwili wa mwanadamu umejengwa kwa namba 6, na kwa kuwa mwili wa mwanadamu umejengwa kwa namba 6, wao wakaona kumtawala mwanadamu ni lazima tumtawale kwa namba 6 katika hali za namna hiyo.
6. Naam. 6.
Kwa maana arras, kwa maana kichwa namba 1, alafu kuna kitu kinachoitwa aljizu, hiki ni namba 2.
Naam.
Kwa maana jizu ni kuanzia hapa kwenye shingo kuja moja kwa moja mpaka katika sehemu ya kiuno.
Naam.
Hii inaitwa aljizu, hii ni namba 2.
Jismu. Naam.
Lakini namba 3 ni yadul yusra alyumna, mkono wa kulia, na namba 4 ni yadul yusra, mkono wa kushoto.
Kushoto.
Namba 5 ni rijlul yumna, mguu wa kulia. Namba 6 ni rijlu alyusra, yani mguu wa kushoto.
Alups. Kushoto.
Hapa zinapatikana namba 6. Kwa hali ya namna hiyo, wao walipochagua namba 666, lengo lao la msingi ni kumtawala mwanadamu katika nyanja zote, kumtawala mwanadamu fikriyan, aqliyan, badaniyan, fi'liyan, khuluqiyan wa haluma jar.
6. Allahu akbar.
Kadhalika ni kumtawala mwanadamu kiakili, kiafya, kifikra, kiuwezo, kiutawala, kinamna zote, kuhakikisha huyu mwanadamu wanamweka chini ya namba 666 katika hali za namna hiyo.
6 6 6. Allahu akbar.
Lakini kwa nini hapa kuna Hizbullah? Na Mungu anasema inna hizballahi humul ghalibun, ya kwamba chama cha Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio wenye kushinda.
Ghalibun. Tayib. Naam.
Maana yake wenye kushinda nini? Fi'liyan, kivitendo, almaliyan, kimali, arrizqiya, kirizqi, aljannati, hata kipepo pia wataenda kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Kiriziki. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hawa 666 wao wataishia katika kutawala wanadamu, lakini kutawala mali za wanadamu, lakini uko mbele wanakwenda kuingia katika moto wa Jahannam.
Naam.
Lakini ukiwa katika 777 utatawala dunia na akhera, utakwenda kula bata na Bwana Mtume Muhammad.
7 Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, haya ni mambo mazito ambayo kadhalika biidhnillah namba 7 hii inaweza kupatikana kupitia jina langu na inaweza kupatikana kupitia jina lako, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tulipoishia katika episode yetu iliyopita, tuliona katika bismillahir rahmanir rahim imetengenezwa kwa namba 6643, kwa maana 6643.
Naam. 3 643
Na katika hii namba tukaona ni mudhaafati saba, ni mudhaafa ya namba 7 biidhnillah.
7
Maana yake ni 7 mara 949 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
949. Allahu akbar. Naam.
Innal adada alladhi yumathilu masfufata hurufi albasmalati huwa 6643 ni namba 600, yani 6643 katika hali ya namna hiyo.
643.
Hadha aladad Idadi hii min mudhaafati sab'a, ni katika mudhaafu ya namba 7. Fahuwa yusawi hasilu darbi sab'ata fi adadi sahihin huwa 949.
Allahu akbar.
Maana yake inakuwa ni sawa na useme 7 mara 949 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na 9.
Naziona namba 7 namna zilivyo.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka namba 7 kwa sababu ndiyo raqmul hayat, yani ni namba ya uhai.
Uhai. Allahu akbar.
La yastati'u ahadu an yaisha illa wa huwa fi sab'ati ayamin mutawalia, hawezi yoyote kuishi kwa namna atakavyoishi, lazima aishi ndani ya masiku haya 7, ambayo tukianza yaumul ahadi, siku ya mwanzo, kwa maana ya Jumapili kama inavyoitwa, mpaka siku ya Ijumaa mosi, tunapata sabatu ayami, masiku 7, ambapo yatanafasu fihi, atakuwa mtu huyo akivuta hewa ndani ya masiku hayo 7.
Allahu akbar. 7. Naam. 7.
Angalia, hawa wao wanataka kuumiliki mwili wa mwanadamu kifikra, kimawazo, kimali, kiutendaji. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka namba 7 ikiwa ni rakmul haya, ndiyo namba inayobeba uhai wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa unaanza kufahamu ya kwamba kumbe Hizbullah humul ghalibun, ya kwamba chama cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa watakaokishika hao wana ishara ya kwenda kufaulu, kwa sababu wameshika penyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ghalibun. Ushindi.
Lakini liziadati dhabti hurufi alayati wa ahkami binaiha, lakini kadhalika tunapokwenda kutazama udhibiti wa harufi za aya pamoja na hukumu ya ujenzi wa vilivyojengwa ndani ya aya hiyo, kwa maana tukizungumzia bismillahir rahmanir rahim, faqad rattaba Allahu azza wa jalla hurufa ismihi fi kalimati alaya binidhamin sabaiin mu'jizin.
Naam. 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 Allahu akbar.
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amepangilia yeye Allah subhanahu wa ta'ala harufi zinazotengeneza jina lake katika maneno yanayopatikana katika bismillah binidhamin sabaiin mu'jizin, kwa maana kwa mpangilio wa namba 7 tena iliyojaa miujiza na inayoshangaza katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akbar. 7.
Al-akh Sheikh Hussein bin Diwani, sasa unakaa vizuri na sasa unaanza kuona inna hizballahi humul ghalibun, ya kwamba hakika chama cha Allah ni chenye kufaulu.
Yalla yalla. Humul ghalibun.
Na wewe uliojitia katika chama cha Freemason, wewe ni mtu wa kufeli tu, mwisho wa siku ni kupata hasara. Njoo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama unataka mali iwe nyingi, zipo taratibu kwa taratibu za Qur'ani, ukizifata mambo yatakwenda sawa.
Naam.
Lau unataka uwe star, uwe nyota, basi zipo taratibu za kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, utafika unapokwenda.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe ambaye unataka uwe ni mtu unakubalika sana, unaeleweka sana, unapendwa sana, kwa taratibu za Qur'ani zipo njia ambazo zikifanyika biidhnillah, wewe utapanda na kufikia katika hayo ambayo unayakusudia. Achana na Freemason, njoo katika Hizbullah. Inna hizballahi humul ghalibun.
Humul ghalibun. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unasikia namna ambavyo mambo yanavyokwenda, namna inavyotafutwa ile namba 77 ambayo bila shaka imebeba uhai na maisha ya mwanadamu kwa namna moja ama nyingine.
Ndugu yangu we ambaye una maradhi, una mitihani, unatamani kuwa na mali, unavyo vyanzo vyako haviendelei siku hadi siku, mimi nikwambie tu namba hizi ni namba ambazo unaweza kumtafuta Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali moja kwa moja kupitia WhatsApp. Piga kupitia WhatsApp namba hizi, tuma message kwa WhatsApp kupitia namba hizi ili uweze kuzungumza naye moja kwa moja. Utampata wakati wote ambao we utapata nafasi ya kumtafuta. Bila kusahau namba zetu zinazoziona hapa zingine ni za kupiga simu moja kwa moja. Unaweza kupiga Sheikh bana, jambo 1 2 3 4 5, basi kwa namba hizo utapokelewa simu na utapata taratibu namna gani sasa unaweza kwa pamoja nasi na nini ufanye kutokana na masala yako, jambo lako liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nikwambie we ukifanya hivyo utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo katika wale watu wa Hizbullah, maana yake watu wenye sifa ya kushinda, wenye sifa ya kufanikiwa, wenye sifa ya kuyaendea mazuri yenye kheri nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, umetueleza kunako namba 7 imebeba yale masiku 7 na uhai wa mwanadamu ndani ya siku zote 7 ambazo zinapatikana katika miaka na miaka, miaka nenda rudi.
Yalla yalla, sahih sahih sahih.
Sasa namna gani sasa hii namba 7 ilivyokaa katika Bismillahir Rahmanir Rahim, vipi tunaweza kuivuna na haswa si tunaotamani kuipata namba 7 na hasa katika mafanikio?
Sahih kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, katika hilo tunasema wa fikratu hadha nidhami ta'tamidu ala adadi hurufi ismi Allah.
Yalla yalla. Naam. Allahu akbar.
Bila shaka tunasema na fikra zilizojaa katika Bismillahir Rahmanir Rahim hizi zinakwenda sambamba na mpangilio ambao unaotegemea uwepo wa harufi zinazotengeneza jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Allah. Naam. Rahmani Rahim.
Kwa mfano, fi kulli kalimatin, katika kila neno, idhan, wakati huo, la tuaddu kullu hurufi alayati bal tuaddu faqat ma tahwihi min hurufi alalifi wallami walhai.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Na hapa tunachofanya sasa ni kutazama katika yale maneno yanayosomeka Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Tunalitazama kila neno miongoni mwa maneno manne yanayotengeneza Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunazitazama harufi zinazotengeneza neno Allahu, ambazo harufi hizo ni harufi tatu, ambao harufi ya kwanza ni alifu, yani kwa maana alifu, na harufi ya pili ni allamu kwa maana lam, na harufi ya tatu alha kwa maana he.
Allah subhanahu. Naam. Naam. Alif. Lam. Lam. Ye.
Harufi hizi tatu ndizo harufi ambazo zilizotengeneza Ismul Jalal, jina tukufu la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay hurufu lafdhil jalala, yani harufi za jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa hadha yu'ti, na hii inaleta natija katika hali ifuatayo. Kalimatu bismi, neno bismi, adadu hurufi, idadi ya harufi alalifu wallamu walhau sawasawa na zero. Kwa maana ndani ya neno bismi hakuna alifu, hakuna lamu wala hakuna he.
Hakuna lam wala hakuna he.
Kwa hiyo tunaandika namba 0 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
0
Ndio tunataka kwenda kuiona 7 7 7 kwa jina lako.
7 7.
Saba inatakiwa ikae katika utaratibu gani ili wewe ufaulu? Kama ni mgonjwa, maradhi yadisapie, ubaki kuwa mzima. Kama una matatizo yamekuandama, basi yaweze kuondoka, ubaki kuwa katika nuru na kheri ya hali ya aina yake biidhnillah. Twende pamoja, inna hizballahi humul ghalibun.
Humul ghalibun. Yalla yalla.
Lakini kadhalika ukitazama kalimatu thania, kwa maana neno la pili katika bismillahi, utakuta ni neno linasomeka Allahi. Adadu hurufi, idadi ya harufi alalifu wallamu walha, utakuta idadi yake ni harfu namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sababu alifu ipo moja, lam zipo mbili na he ipo moja katika neno Allahu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4. Naam. 2 1. Allah.
Kwa hiyo tunaandika natija namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4.
Lakini kalimatu thalitha, Neno la tatu katika bismillahi rrahmani rrahim ni kalima linalosomeka Arrahman. Adadu hurufi lalifi wallami walhai, idadi ya harufi ambayo ni alifu, lam pamoja na he, bila shaka tutapata ni harfu ngapi? Mbili, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuna alifu na lam, ar birrahman, katika hali za namna hiyo.
2. Tayib.
Kwa hiyo tunaandika natija namba mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
2.
Lakini ukienda alkalimatu rabia, neno la nne katika bismillahi rrahmani rrahim, bila shaka hili ni neno linalosomeka arrahim. Adadu hurufi lalifi wallami walha, idadi ya harufi alifu na lam pamoja na he, utapata pia ni mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
2.
Natija tunaandika namba mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
2.
Kwa hali ya namna hiyo tunasema idhan nahnu amama salsalatin jadidatin min alarqam, na sisi wakati huo tutakuwa tumeona kuna ule mnyororo au kuambatana kwa namba katika hali ifuatayo 0 4 2 2, kwa maana 2240 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 4 2 2 na 40.
Tunataka tuone pawa ya namna ambayo inapatikana katika namba 7 7 7 ambayo Mwenyezi Mungu ameziweka namba hizi kama hazina ndani ya bismillah, kwa yoyote anayetaka kuyaendea mafanikio, kwa yoyote anayetaka kuiendea neema, kwa yoyote anataka kuyaendea mazuri anayoyatamani.
7.
Hapa ndipo paliposheheni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa mambo yanakuja kama ifuatavyo: kullu raqmin tahwihi kullu kalimatin min hurufi ismi llahi subhanahu wa ta'ala, yani bismi 0 Allahi 4 Arrahmani 2 Arrahim 2, yusawi ni sawa na 2240.
2 2 140. Tayib.
Innal adada, hakika ya hisabu hii 2240, kwa maana 2240, huwa adadu yaqbalu alqisma ala sab'a, ni hisabu ambayo inayokubali kugawika kwa saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena min duni baqin, bila ya kubaki hisabu ya aina yoyote.
7. Kubaki
Ai huwa min mudhaafati sab'a, maana yake hiyo ni katika mudhaafa ya namba saba biidhnillah.
7.
Fahuwa yusawi, nayo inakuwa sawa sana useme saba mara 320 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
20.
Katika hali ya namna hii tunapata saba iliyohifadhiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Huwa raqmu min alhizbillah, ni katika namba inayotokana na chama cha Allah subhanahu wa ta'ala, chama ambacho Allah anasema inna hizballahi humul ghalibun, hakika chama cha Allah subhanahu wa ta'ala na wenye chama hicho au wanafaulu siku zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa kuna jambo kubwa nataka nimalizie al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani katika hali ifuatayo.
Naam.
Sasa kuna watu, kila mmoja miongoni mwetu ana jina lake na kila mmoja miongoni mwetu anatamani kuyafikia mafanikio.
Naam. Naam.
Sasa huyu namba 7 hii inatakiwa ikaeje katika jina lake na kwa taratibu gani, ili naye awe ameweza kufika pale anapopahitaji.
Naam.
Una vyanzo vya utafutaji, lakini wewe ni matatizo kila siku, haufiki pale unapopataraji.
Naam.
Namba 7 itakuvusha insha Allah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika wewe una mahusiano, lakini mahusiano yanakufa, yanaharibika, yanavurugika, yanaingia mizozo. Basi hii namba 7 inaweza kukuvusha yakawa mahusiano bora yenye neema, yenye fadhila za hali ya aina kadha. Lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka una maradhi ya kila namna yanayojulikana na hata yasiyojulikana, namba 7 ina nafasi bora ya kukuondosha katika maradhi na kurejesha katika afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa halumma jarra na mengine mengi.
Afya mengi.
Sasa namba 7 inafanywaje kwa jina la kila mtu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake?
Episode namba 3 makubwa yanakwenda kupatikana.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umeona sana namna gani ambavyo namba 7 inavyopatikana, lakini swali la msingi, hii namba 7 kwa jina langu mimi inatumikaje na inapatikana vipi ili niweze kufikia katika yale ninayo ya tamani. Lakini pia vile vile na wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia muda huu, jina lako ni nani na uko wapi, na namba 7 namna gani inaweza kupatikana katika jina lako, na vipi unaweza kufikia yale mazuri na utajiri ambao unaotamani kuufikia. Hilo ndio swali la msingi ambalo uko nalo na unabaki nalo, ikiwa ni katika mwendelezo tu wa kutaka kujua namna gani tunaweza kufikia katika malengo yetu. Muda huu kwanza nikwambie tu, kwa wewe ambaye una dhiki, una shida na mitihani, mambo yako hayaendi vizuri, mashaitani yamekuandama, uchawi umekuandama majumbani au kazini, fitna, una kesi, una mitihani mizito mizito, bila shaka unaweza kutumia kwa namba hiyo ya WhatsApp ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kumtafuta moja kwa moja, utampata kwa haraka zaidi kabisa kabisa, na utaweza kuzungumza naye na atakupa taratibu namna gani unaweza ukafanya ili kufikia katika yale mazuri ambayo unatamani kuyafikia. Lakini pia ipo namba yetu ambayo unaweza kupiga simu moja kwa moja muda tu unapoipata, unaweza kupiga simu na muda na bila shaka unaweza ukapokelewa simu yako ukasikilizwa kwa taratibu uliokuwa mzuri kabisa na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Unaweza kutupigia simu muda wowote, itakuwa tayari hadhir kuipokea simu yako na utapata taratibu wako wa namna gani jambo linaweza kuwa. Ndugu yangu, mimi nikuache nikwambie kwamba tumesha kutazama namba 7, lakini 7 hii kila mtu ana jina lake. Jina lako je, linaitwa na unaitwa nani? Na jina lako litengeneza namba 7 katika mfumo wa namna gani? Hilo ni swali ambalo tutaanza nalo kipindi kijacho, kwa kuwa kipindi hichi ni adhim sana, ni imara sana. 7 inaweza kutengeneza afya yako, 7 inaweza kutengeneza riziki zako, 7 inaweza kutengeneza ndoa yako, 7 inaweza kutengeneza uchumba wako, 7 inaweza kutengeneza kuondosha kesi zako, 7 inaweza kukutoa jela. 7 hii inaweza kutumika. Inatumikaje? Ni swali ambalo tutabaki nalo. Nikwambie tu, endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kuwa nasi kwa kipindi kijacho ili uweze kujua 7 hii inakufikia vipi katika jina lako. Mambo ni mazuri kabisa. Na muda huu nikwambie tu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 0659 86 97 30.